Undekile parungarangara wao, undekile parwara we wao, undekile parumurukali mwikemo, undekile mkina ikitali baba, undekile pandekanilo baba, undekile mwitengere baba, pakati pangaramu pamabore baba, undekile mwitengere baba. Umenitelekeza nyikani Baba, umenitelekeza jangwani, umeniacha katikati ya jua kali, Mungu we, ili uone imani yangu kwako. Umeniacha kwenye msitu mnene, umeniacha kwenye shimo refu Baba, umeniacha uone imani niliyonayo kwako. Umeniacha kwenye shimo nene lenye matope yawe. Ndugu zangu walinisema mimi ni mchawi. Hata baada ya kuondoka mwanangu, wanasema naendeleza uchawi ili nizindike kanisa. Ndugu jamaa, masikofu, wahubiri, kila baya inalonikuta bado wanakuwa hawajaridhika. Furaha na matarajio yao ni pale nitakapofungwa maisha ama kuondoka kabisa duniani. Serikali imeniandama, wanatia mabusu kunizungusha mahakamani kwa sababu ya neno lako Mungu we. Kwa yale yaliyonikuta, tayari moyo wangu umo gerezani, lakini bado walimwengu wanasema watarizika mpaka na mwili wangu ukiwa magereza Baba. Lolu nguti gundekile palungalangala o Tata, gundekile palwala we Baba wo. Hey, gundekile mwitengele Baba, pakati pa ngalamu, pakati pa mabore, pakati pa njoki nyingi, ufwane sya monjoshi Baba wo. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kuhubiri haki, utu na ubinadamu. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kupinga utapeli wa manabii Bwana. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kupinga uporaji wa masikofu Mungu we.
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kusimama kinyume na mnyama korona. Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kushauri kinyume cha matakwa ya wenye mamlaka. Hayo ndiyo yaliyonileta kwenye pori na jangwa hili la mateso na maumivu makali. Kwa ajili yayo nimepewa kila aina ya jina baya. Unajifanya mtakatifu peke yako, una misisimuko, wewe ni wa kukurupuka tu. Tatizo, haujasoma theolojia, haujasoma elimu ya ulimwengu, hujui kuwasilisha kama wasomi. Wakati huo ninajua ni heri nayewasilisha vibaya na kueleweka kuliko ukimya na unafiki wa anayejua kuwasilisha ili hali mambo yanaharibika. Oh. Mwanafalsafa alisema ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Mimi ni afadhali niwe mbaya, lakini niwe naongea yaliyo mabaya. Hayakuwa mapenzi yangu Mungu kukutwa na haya yaliyonikuta Baba. Hii ndio maana Yeremia alisema, Bwana umeniadaa nami nimeadaika. Yeye wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, na kila mtu hunidhihaki. Hapo kale ulinikingia, ulinilinda na kila ubaya uliokuwa ukinijia Bwana, lakini sasa kwa mapenzi yako mwenyewe umeniacha peupe, kila baya linanifika Baba. Oh. Heshima yote niliyoheshimiwa kama mbarikiwa, yote nalitoa kwako Bwana, na kwa mapenzi yako mwenyewe umeamua uiondoe na kunifanya kuwa kitu cha kutukanwa Bwana. Kwa maisha yangu umetukuzwa Bwana, najua na kwa mauti yangu utatukuzwa. Mapenzi yako Bwana yatimizwe.